Katika maisha yako kuna watu ambao wana nguvu kubwa kuliko wewe ya kukushawishi ukose nidhamu katika maisha yako. Moja ya shida kubwa ambayo imewakuta watu wengi sana, imewakuta vijana wengi sana, wamejikuta wanawafuata watu ambao wana nguvu kubwa, na hao watu wanawashawishi wao, wanajikuta wanaingia katika shida kubwa na katika tatizo kubwa, na mwisho wa siku wanajikuta wapo katika shimo kubwa ambalo wanashindwa kutoka, na matokeo yake wanajikuta wanashindwa kusogea katika maisha yao. Lakini katika maisha yako kuna watu ambao haupaswi kuwa nao karibu, kuna watu ambao inabidi ukae nao mbali kulingana na nguvu yako. Kwa hiyo hakikisha nguvu yako imeongezeka, hakikisha umeshajijenga, umekomaa, lakini pia una fence, ndio unaweza ukawafuata watu na wasibadilishe maisha yako. Katika maisha yako ni lazima uwe na mipaka. Kuna watu ambao inabidi uwafuate, lakini pia kuna watu ambao inabidi ukae nao mbali kwanza kwa wakati huu, lakini utakapokuwa umeiva na kukomaa ndio utakuwa na uwezo wa kukaa nao na wasiweze kubadilisha maisha yako. Mwamuzi anayeamua kuhusu maisha yako ni wewe mwenyewe. Amua maamuzi sahihi ili uelekee mahali sahihi.